Wewe upo, kwamba kuna mtu aliyekuwa anaitwa Pendaeli kwenye ukoo wa kwetu wa Kupalanjo yupo.
Amina.
Umezaliwa, unajulikana. Hiyo ni kuzaliwa mara ya kwanza.
Amen.
Sasa umezaliwa tena mara ya pili kwa Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa huyo aliyekuzaa mara ya pili ambaye ndiyo Kristo, shika neno lake, tengeneza habari zake vizuri.
Amina.
Katika ukoo usipokaa vizuri, hawatokuelewa wewe.
Amina.
Na kwa Kristo na kwenyewe ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapokaa isivyo, ndivyo inavyokuwa vibaya kabisa kwa Mungu. Lakini unapokaa vizuri, Mungu anafurahi sana.
Amen.
Mungu anajivuna sana.
Amina.
Mungu akajivunia mtumishi wake Ayubu, akajivuna, ninaye mtu.
Amen.
Na wewe leo Mungu aseme ninaye mtu. Amen. Mungu aseme ninaye mtu.
Amen.
Unapopita barabarani, unapopita njiani, unapokaa kwenye duka lako, unapofanya biashara yako, unapofanya chochote unachokifanya, lakini watu waseme kweli huyu mtu ni wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema wakati mahali pengine anasema usifanye wema machoni pa watu ili wakuone ya kwamba wewe ni mzuri, lakini moyo wako sio sawa. Bali.